Nchi hizi nilizozitaja hapa, hoteli zote zinajaa wao, mapato makubwa yanaingia Kariakoo. Mapato tunaokusanya, uchumi uliopo pale, biashara iliyopo pale, sasa lazima iendane na uhalisia. Tuusafishe mji wetu, wale wageni wakija kusema yes, hii ndio Kariakoo, uwe safi. Tumeomba hizi nafasi kutatua changamoto za watu, hatukuomba hizi nafasi kuwa diwani umekaa pale, diwani wa kata kubwa wa Kariakoo. Hapana, hapana, hapana. Lazima nikapambanie swala la usafi. Mimi mwenyewe napiga vidudu, napiga visuti, alafu ni kata yangu inatoa mitaro imechaa. Never. Na nini mnanijua, mmekaa na mimi kwenye football kwa miaka mingi. Mimi kwenye kazi sina compromise. Nimefanya vizuri sana Simba, nimefanya vizuri sana Yanga kipindi changu. Sasa mimi unaponikabidhi kazi yako, tegemea majawabu. Ukiniambia bwana tunataka watu hamasisha, tunataka hiki, tuuze jezi, tufanye hiki, nitaifanya kama yangu binafsi. Ndivyo nitakavyoifanya Kariakoo. Nitamchukua kama mtoto wangu binafsi na mlea. Na mimi niache alama. Miaka 5 sio mingi. Ufanye kazi ya watu, watu wakukumbuke, ushirikiane nao, ujishushe. Unajua watu wengi wakipata hivi vyeo hivi wanajiona kama miungu watu hivi. Unabadilika, mabega juu, wewe ndo wewe. Vyeo vya kupita.